Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mapadre, masista, waamini, familia, parokia hii ya Kishumundu, wengine wote ambao mmejumuika nasi katika kumsindikiza kaka yetu katika safari yake ya milele. Tuwaombeni basi pamoja, tuna nia hiyo moja ya kumwombea kaka yetu Fidelis Mushi ambaye Mungu amemuita kwake baada ya kukamilisha hija yake hapa duniani. Kwa ibada hii Mungu aweze kumtakasa kwa makosa yake, aweze kumshirikisha katika maisha ya utukufu huko mbinguni. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha misa hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Hivi: mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kiti chake ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi alipojikaa katikati ya wakosaji akachukuliwa, naye akahamishwa, ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usiri wa utukutu hufumba yaliyo mazuri, na ukufuru wa tamaa hupotesha akili zilizonyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona hawakufahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Hilo ndilo neno la Mungu.
Wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Neno la Bwana. Kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Waheshimiwa sana Baba Monsinyo wetu, waheshimiwa pale ambao tumefika hapa leo kwa ajili ya tukio hili katika familia ya baba yetu Fidelisi, waheshimiwa masista wote, wanafamilia ya Mzee Kyameli, familia ya Mzee Fidelisi, wajukuu wake na vitukuu, waheshimiwa sana wana Kishumundu mliofika hapa leo kwa sababu ya kutoa mchango wako wa hiari kwa baba yetu Fidelisi ambaye ametutangulia. Wageni wa mbali na karibu, poleni sana. Tunapeana pole ya matumaini kwamba huyu mwenzetu aliyeshiriki maisha ya imani na sisi ametutangulia, na yeye ameishi maisha ambayo kati yetu yametuonyesha mwanga. Ndio maana tumekuja hapa, amekuwa mshuhuda wa imani. Katika Injili ya leo, Yesu anasema ulimwenguni tupo na tunafanya vitu. Kama unafanya vitu, Ambavyo vinakupeleka kuwa mpumbavu, utaishia kusikopendeza. Kama unafanya vitu ambavyo vinastahili kwa Mungu, wewe kwenye kundi la wenye busara. Wewe ni mpumbavu au ni mwenye busara? Mpumbavu ni nani? Ni yule ambaye anajua cha kutenda na asitende, sio mjinga. Mjinga yule ambaye hajui, tofauti na mpumbavu. Kanisa linatuongoza kila mmoja wetu kukaa kwenye kundi la wenye busara, tuache kukaa kwenye kundi la wapumbavu. Kama wewe ni Mkristo, umebatizwa na kuwa mfuasi wa Yesu kweli, usipoenda jumuiya, wewe ni mpumbavu. Kanisa limesema tunaishi kijumuiya, tuendane kijumuiya. Wewe ni Mkristo ulimaliza katekisimu na unajua vyote ambavyo vinakupasa kutenda, ukafika mahali kwa sababu yeyote ile ukaamua kukaa tofauti, ukaacha kuishi yale ambayo ulifundishwa. Wewe ni mpumbavu. Wewe katika imani umeambiwa ushiriki katika misa takatifu, ushiriki Ekaristi. Sasa wewe unakuja kanisani vizuri, lakini kupokea upokei. Wewe ni mpumbavu, kwa sababu unajua wajibu wako ndani ya kanisa, kupata neema za kukusindikiza wewe katika ulimwengu huu uweze kufikia lengo ambalo Mungu amekuleta hapa duniani. Hawa wanawali 10, watano ndio waliingia na bwana harusi kwenye ustaarabu. Hawa watano wengine wamebaki na upumbavu wao. Hii hadithi ya Yesu ndiyo hali ilivyo. Wewe na mimi tutamuona huyu Mungu. Tujitahidi kwa sababu nafasi ipo. Mzee wetu Fidelisi alijitahidi, onekana hapa na amefanya bidii kabisa ya kuonyesha imani yake iliyo hai. Na huyu baba wa ndoa walikaa sambamba kabisa na mke wake katika kulea familia. Huyu Mungu alivyo ajabu, mke wake huyu baba aliondoka, alimtangulia. Huyu baba akabaki, hakuwa mke mwingine, sababu alipiga mahesabu katika maono yake, nani atajaza nafasi ya mwenzangu? Hakupata na hakuweza kupata kabisa, akabaki mgane Mpaka leo tunamsindikiza hapa kanisani. Ninyi wazee mlioko hapa, iwe fundisho kwenu. Huyu baba ametuachia mfano mzuri wa kumwambia Mungu, haya ni mapenzi yako na iwe kwangu kama unavyotaka. Ameishi maisha yenye kutukuka na akaonyesha kwamba maisha yanakwenda. Hakuwa anaishi kwa msononeko, daima alikuwa na furaha. Baba mwenye furaha, lakini baba makini. Sasa sisi ambao tumebaki tuendelee kujiwaza hilo, na ninyi watu wa ndoa mlioko hapa, kuna siku Mungu atamuita mmoja, atamwacha mmoja, baba ataitwa au mama ataitwa. Wewe unayebaki, baki ukiwa na imani kwamba mwenzangu amenitangulia, tutakutana naye katika uzima mpya. Haya mambo ya kuzunguka zunguka na nini na nini, naomba niwaambieni, haitakupa raha. Huyu baba yetu Mungu amemuita katika umri mzuri, ameishi, lakini siku zake za mwisho alipata mateso makubwa. Na mimi nawahakikishieni ninyi ambao mmekaa naye karibu kabisa, mkaenda naye katika hali yake, ninyi mtapata neema na baraka nyingi. Yuko mtu ambaye amekesha katika kumsaidia kwenye shida aliyokuwa nayo ya kunywa kikombe ambacho hakuna mtu anaweza akakieleza, kikombe cha mateso. Aliteseka sana na akatesa wengine sana, lakini mateso yake hayo yamemsafisha. Na wewe ambaye umemsaidia kuendelea kuishi ukateseka naye, na kuhakikishia thawabu yako ni kubwa mbinguni. Huyu baba yetu ametuachia imani. Nawaombeni sana ninyi vijana wa mzee wetu Kyameli, mshike imani. Wajukuu na vitukuu wa mzee Kyameli, shikeni imani. Haya mambo ya kudanganywa kwa sababu ya mambo ya duniani, haya malimwengu haya, jamani, yasitue nje ya mstari. Wako Wakristo wengi wanafanya vituko, mara vya kuua watu na kuchukua si sehemu gani, waenda kapate riziki, wakapate mali, sio wakapate nini. Wewe utahajahaja ulimwengu wa kutafuta, wewe utakwenda na nini? Kwa Mungu umetoka huna kitu na utarudi huna kitu. Ndio dhihirisho la baba yetu hapa. Hajarudi na chochote, hajatoka na chochote. Kwa hiyo ninyi wajukuu na vitukuu wa mzee Kyameli, kaeni kwenye mstari wa kimungu.
Achaneni na kudanganywa na haya malimwengu. Kuna kitu ambacho kimekuja sasa hivi kimezuka katika imani kwamba wewe ukija hapa nikikuwekea mkono hapo kichwani, wewe utaokota sijui pesa, utapata bahati ya kuishi vizuri. Watu wanakwenda, wengine wanakwenda wanatembea na chupa sijui ya mafuta sijui mafuta ya mpako. Wengine wanakwenda na vitambaa vya mpako, wengine mpaka mikate ya mpako. Ninyi Wakristo wa Katoliki, tuishi imani yetu, tuwe na msimamo wa kuwa kwenye kundi la wenye busara, kwa sababu mwisho wa siku tutadaiwa. Mimi nawatakieni ninyi wajukuu wa Mzee Kyameli muishi imani, imani iliyo hai. Huyu baba yetu Fidelis ameondoka, amewaachieni nafasi. Wachaga wanasema urukama siyano. Urukama siyano maana yake ni kwamba anakuja huyu, anaondoka, anakuja mwingine. Sasa ninyi mmebaki, mjue kwamba mnakwenda inavyotakiwa. Wanaokuja baada ya ninyi waweze kufurahi na kuonja matunda ya imani mliokuwa nayo. Mungu ni mwema kila wakati. Haya mambo ya kutazamana kiwivuwivu, sijui kihasira hasira, sijui kimajungu majungu, hayalipi, hayako kwa Mungu. Haya mambo ya kwenda kupiga bao sijui na nini, jamani, hatupeleki popote. Ni kama tunamtusi Mungu zaidi. Haya mambo ya kwetu ya mila kwamba huyu lazima achinjiwe mbuzi na hiyo damu wagiwe kule kwenye kaburi. Ibada hizi ambazo jamani, katika imani yetu ya Kikristo tulisha ikataa, tuendelee kuzikataa. Ni mila nzuri pale. Mila nzuri ni ile ambayo hakutoi mbali na Mungu. Hiyo mila inakuweka karibu na Mungu zaidi. Waheshimiwa mliofika hapa leo, huyu baba yetu yuko hapa mbele, hana kitu. Mmeweka jeneza zuri, maua mazuri. Yeye hahitaji kabisa. Anachohitaji ni nini kwetu sisi? Ni pamba ya njiani, kwamba wewe umekuja hapa katika imani kumsindikiza huyu baba yetu katika siku yake hii ambayo ni ya pekee, na umekuja katika kanisa hili tunasali misa takatifu. Mwisho wa hii misa ni wewe kumpa huyu baba pamba ya njiani, kupokea Ekaristi. Unampa baba huyu mchango wako wa yeye kustahilishwa kuona huu ufalme kama bado hajafika.
Mchango umejiandaa kutoa huo mchango? Isije ikawa tumezoea kwenda kwenye mazishi, unaona lazima niende tu kwa sababu lazima niende tu. Usiende mazishi ya Mkatoliki kama mazishi ambayo si ya Mkatoliki. Unaenda mazishi ya Mkatoliki kwa sababu ya imani yenu mlionayo pamoja na marehemu. Anachotafuta kwako marehemu ni hicho pamba ya njiani, masurufu ya safari yake. Wewe utashiriki? Na kama hutashiriki, umeingia kanisani humu huna deni, lakini huwezi kutoka hapa bila deni kama kushiriki. Kama hujashiriki, ukitoka nje ya kanisa hili Mzee Fidelis anakudai. Kajitayarishe, ukae vizuri, uweze kumwambia huyu baba, mimi nimeshajitayarisha, napokea komunyo, mchango wangu kwako wewe. Huyu baba yetu hapa mbele, ingeamka sasa hivi ingesema nini? Kwanza anawashukuru mmekuja. Kuna mapadri, kuna masista, wana familia wote wa Kyameli wako hapa na Wamushi tumekaa hapa, marafiki zake kutoka mbali na karibu. Anawashukuru. Hakuna mtu amepewa kadi ya kufika hapa. Anawashukuru. Na anawashukuru zaidi wale ambao wamefika hapa leo na watamshiriki Yesu wa Ekaristi kwa ajili ya kutoa mchango wa huyu baba katika kuona ufalme huu ambao Mungu amemtayarishia aweze kuingia katika huo uzima wa milele. Cha pili, anatuambia kwa herini, kwa heri ya matumaini kwamba natangulia na ninyi mnakuja. Hakuna anayesalia, wote tunakwenda. Anatuambia kwa herini ya kuonana, tusipoteze lengo hilo. Kwa hiyo tuishi ili tuonane na huyu baba katika huo ufalme. La tatu, anatuambia maisha ya binadamu ni kutenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Kutenda mapenzi ya Mungu, kushikamana katika upendo, hasa majirani. Majirani. Kuna wazee jamani, naomba niwaambieni, wanapata shida sana kwa sababu ya umri wao. Wale wanaokwenda kwa waganga wanawaambia huyu ambaye anakufanyia hivi ni yule fulani ambaye yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Hajui jina, lakini anakutajia alama ambazo unaanza kuziona ni kwa fulani. Anakuambia huyo ndio mchawi wako. Unatoka kwa mganga kwamba huyu bibi, huyu babu ndiye ambaye anakulogea huko nyumbani kwako, na unaishi naye kwa uhasama wa kindani, upendo haupo. Huyu baba anasema Jamani, tupendane, hasa majirani. Na kama mnavyosikia wanasema Waswahili, kikulacho ki kiungoni mwako, maana yake jirani yako. Jirani yako ni nani? Ukiona yapakana naye. Yule ambaye anakaa Arusha huwezi kuwa naye na matatizo, lakini wale majirani tabu. La nne, huyu baba anatuambia tumweke Mungu mbele. Mungu akae mbele yetu daima, mipango ya Mungu ikae mbele, utukufu wa Mungu utukuzwe. Kama hatumweki Mungu mbele, tuna nini? Na la mwisho anatuambia tufanye kazi, tufanye kazi tuweze kuishi maisha ya heshima. Huyu baba alikuwa mfanyakazi na ameishi maisha ya heshima. Tufanye kazi. Na ninyi vijana wengi sasa hivi wanabweteka, wanakaa barabarani, wanacheza sijui mchezo gani, wapate pesa ya ulaini. Unaambia shilingi 100 utapata shilingi milioni 5. Kwa hiyo unaketi unapeleka shilingi elfu elfu upate milioni 5. Wajinga ndio waliwao. Wajinga wanafanya nini? Wao. Danganyike, fanye kazi na kazi itakupa heshima, na huyu Mungu atazidi kutubariki. Ni bahati mbaya hawa wazee hawa ndio walikuwa nashika hii Kishumundu kwa kazi. Mashamba yao yalikuwa mashamba ya mfano. Sasa hivi kahawa zimekwisha, wazee hawa nao wanaondoka. Sasa kitakachobakia kwa vijana ni nini? Jamani vijana, tufanye kazi, ndio wosia wa baba yetu. Basi niendelee kumpa Baba Monsinyo pole kubwa, kwa sababu yeye na huyu ndugu yake walikaa karibu sana, kama mtoto wa kwanza wa Mzee Kyameli. Basi ni mapenzi ya Mungu amemuita, na amemuita kama alivyomleta duniani. Kipindi hiki cha Krismasi ama Majilio anaishi, tukio kama hili linasumbua mara mbili, lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba Mungu amesema wewe Fidelis na kuchukua kipindi hiki. Sasa sisi waja wa Mungu, jamani, tupokee mapenzi haya ya Mungu kwa imani. Kwa hiyo mzee wetu Monsinyo, naomba upokee tukio hili kwa imani kuu kwamba ndivyo ilivyompendeza Mungu alivyomleta duniani. Mungu hakumuuliza yeyote, na vile vile amemtoa duniani bila kumuuliza mtu yeyote. Na ndiyo maana Wachaga wanasema, Waswahili wanasema, kazi ya Mungu haina nini jamani? Kazi ya Mungu haina nini? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Roho ya marehemu baba yetu Fidelis ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Tusimame kwa sala za maombi. Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba yetu alimfufua Katika wafu. Tumuombee marehemu wetu Fidelis Mushi tuliyemsindikiza katika safari yake ya mwisho na kumlaza kaburini. Twakuomba utusikie.
Umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni, e Bwana. Uyakamilishe ndani yake ulioanzisha katika ubatizo wake, e Bwana. Umtunze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake duniani, e Bwana. Watulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu, e Bwana. Utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, e Bwana. Uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, e Bwana.
Bwana Mungu, wape marehemu wetu raha ya milele na mwanga wa milele uangaze, wapumzike kwa amani ya kufufuka. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate tunayokutolea, ni mazani na kazi ya mikono ya wanadamu, na uwe kwetu mkate wa uzima. Utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea divai tunayokutolea, ni tunda la mzabibu, kazi ya mikono ya wanadamu, na iwe kwetu kinywaji cha kiroho. Ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uwe radhi na karibu na mtumishi wako Fidelisi, ambaye katika siku ya mazishi yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, msamehe kwa wema wako na kuyafuta. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Vivyo hivyo baada ya kula kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na kufufuka kwa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ikiwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludovick Joseph Minde na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Fidelis Kyamieli Mushi, uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, ashiriki pia ufufuko wake.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia katika matumaini ya ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote kupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake,
Tazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Ya Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Fidelis Kyameli Mushi ambaye amefariki dunia hii atakaswe na dhabihu hii ya kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana